Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar walillahi alhamd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha katika masiku haya matukufu kuja kusali swala ya Idi, swala ambayo inainikiza yale ambayo ni historia katika Uislamu. Ibada nzima ya Hajj ni ibada kongwe na ni ibada ambayo sisi Waislamu tunatakikanwa kila mwaka kuiendea ibada hii, man istataa ilaihi sabila. Kwa hivyo yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjaalia kuwa ni mustatia, anamjaalia kuwa ni maudhu hadha alhukm, anamjaalia kuwa ni sehemu ya nini, ya hii ibada, basi anatakikana kwenda kuitimiza ibada hii. Lakini katika historia nzima ya ibada hii tangu kuanzwa kwake, ndani yake tunapata ni mafunzo mbalimbali, ndani yake tunapata masomo mbalimbali ambayo sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakikana tuwe tukiishi katika mfumo wa mahusiano haya. Ndugu zangu, sote tutatambua ya kwamba mtoto ni kiumbe aziz sana kwa wazazi, hasa wale wazazi ambao hawakuruzukiwa bado na watoto. Kuwa na mtoto ni matokeo ya ile alaka ya mahusiano ya kisheria pale panapatikanwa na tunda ambalo ni mtoto, tunda ambalo wengi sana wamekuwa wakilitafuta bila mafanikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa bado hajawaruzuku, anasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma amruzuku mtu watoto wa kiume na wa kike, au amruzuku watoto wa kiume peke yake, au amruzuku watoto wa kike peke yake. Lakini wayajalu man yashau aqima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hutaka kumfanya mtu kuwa ni nani? Ni mgumba. Sasa suala la kuwa na mtoto ni utukufu wa kila baba na mama katika nyumba. Wale wote ambao ni waume wa baadaye watakuja kulikuta hili pindipo yanapopita miaka kadhaa pasina kuwa na mtoto, hali ambayo inamkuta nafsia, hali ya kinafsi ambayo inamkuta mtu pale anapokuwa hajapata kiumbe huyu ambaye ni mtoto. Sasa basi, katika historia ya Hajj tunakuta ya kwamba Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam analala, anaona ya kwamba anamchinja mwanawe. Ikumbukwe ya kwamba Nabii Allah Ibrahim alikaribia kuwa na miaka 100 pasina na mtoto, hana mtoto.
Na hapo anakuja anaambiwa utapata mtoto, anashangaa, anasema nitapataje mimi mtoto? Wa mraati aqira, na mke wangu mimi ni kikongwe kisha kuwa. Anaambia Mwenyezi Mungu yeye anafanya alitakalo, wewe tushakwambia utapata mtoto. Anakuja anapata mtoto, lakini vile vile anakuja anapata tena mtoto kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Nabii Allah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu akimwambia Rabbi habli minas salihin. Na hii inatakikanwa kuwa ni dua ya kila mzazi, ni dua ya kila mzazi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie watoto waliokuwa ni wema, salihin. Sio tu katika kutaka kupanda mbegu yako basi unaipanda tu vyovyote na popote. Utakuja utapata watoto hawasikii, majeuri, hayamjui Mwenyezi Mungu, hayana chembe ladha hata ile ya ibada hawana, kwa sababu tu ishtaraka maaka shaitan, ameshirikiana na wewe shaitani katika kupanda mbegu hiyo. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutupatia watoto, lakini mina salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kupata kijana mwema mpole. Na hivi ndivyo alivyokuwa akisifika Nabii Allah Ismail alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Alikuwa ni mpole, msikivu, mwenye kuambatana na baba yake kila kona. Furaha iliyoje kwa mzazi kupata kijana mfano wa Ismail. Lakini alipokuwa sasa Ismail kishafikia umri ule wa miaka 9, 13, katika baadhi ya riwaya inasema ya kwamba falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunay inni ara fil manam anni adhbahuk. Alipokuwa sasa keshatimiza kijana huyu kawa ghulam, kijana ambaye anaweza akamsaidia katika vijishughuli mbalimbali, anamwambia ewe kijana wangu, mimi naona ndotoni ya kwamba nakuchinja. Lakini tazama jinsi yale mahusiano yalivyokuwa ni mahusiano muhimu, mahusiano yalivyokuwa ni mahusiano ambayo ni mahusiano ya kimungu na ya kiucha Mungu. Anaambia fandhur madha tara, anamshauri kijana wake, basi baba, waonaje? Jambo ambalo kwenye familia nyingi mno hakuna kushauriana, ni baba kutoa amri tu, kwenda skuli wewe, ndo skuli hii nakupeleka, maana wewe mkorofi sana. Ndivyo maisha. Tambua, ukipata kijana wa kiume yule ni mshauri wako, mshauriane naye. Yaani wangapi washawahi kushauriana na baba zao? Ni amri tu, kun fayakun. Hujafanya utapata mikong'oto, pigwa tu. Ni amri moja. Na haya si mahusiano mazuri, ni mahusiano ya paka na panya. Ni mahusiano ambayo kijana anapomuona baba yake anatoka kwenye shughuli zake hukimbia, anamkimbia kabisa, kiasi cha kwamba mahitaji yake kama kijana kwenda kumface baba yake anashindwa. La tujad alaqa baina al-ab wal-ibn, hakuna mahusiano, alaqatu dhatiya baina al-ab wal-ibn, hakuna yale mahusiano ya kidhati kabisa kati ya baba na kijana wake. Ni mahusiano tu ya amri, kun fayakun, hujafanya unapigwa. Si mahusiano. Anamwambia ya bunai inni ara fil manami anni adhbahuk fandhur madha tara, ewe kijana changu, mimi ninaona ndotoni ya kwamba ninakuchinja. Sasa hebu tazama, waonaje baba jambo hili?
Lakini katika siri nyingine tunapata kwa sababu walikuwa ni mitume hawa, kijana anamjibu babake akimwambia ya abati faal ma tu'mar, ewe baba yangu fanya uliloamrishwa. Tukitambua ya kwamba ndoto za maambia, ndoto za mitume ni nini? Ni wahi. Anamwambia ewe baba yangu, ifal ma tu'mar, fanza unavyoamrishwa. Satajiduni insha Allah, utanikuta, utanipata ewe baba yangu, mina sabirin. Twajifunza subra hapa. Sasa yanapokosekana mahusiano dhatia baina al-ibn wa baina al-ab, kati yao yanapokosekana haya mahusiano, hata kama kijana anaelezwa jambo lenye maslahi na yeye, lakini taratibu za kumweleza zinakosekanwa, kijana atakachojibu pale ni aks, ni kinyume kabisa. Mi bwana siendi bwana, mi nenda huko siendi bwana. Hayawezi yakawa ni majibu kama aliyoyajibu Nabii Allah Ismail, satajiduni insha Allah mina as-sabirin, utanipata ewe baba yangu insha Allah, mimi niwe ni katika nani? Niwe ni katika wenye kusubiri. Kwa hivyo tunapata mafundisho kadhaa katika jambo hili ya kwamba awalan, taqwiyatul alaqa baina al-ab wa ibni, kuyakomaza yale mahusiano kati ya baba na mwana ni jambo la msingi sana, kiasi cha kwamba hakutakuwa na pazia pale la kwamba atashindwa yeye kukufikia akakueleza haja zake. Haja zingine ni za kiume, ndugu zangu. Kijana wa kiume anapata changamoto mbalimbali, kuna vitu mbalimbali anaviona, kuna mambo mbalimbali ya kiushawishi. Mshauri wake ni nani wa kwenda kumwambia? Ni kumfuata baba yake, hawezi kwenda kumweleza mamake. Kadhalika binti ni msiri wake mamake. Haiwezekani kabisa binti kwenda kutoa maelezo au kueleza zile shida zake za kike kumweleza baba yake, hata kama pana mahusiano ya namna gani. Lakini mahusiano tunayozungumza hapa hasa kabisa ni mahusiano ambayo yanatakikana yaimarike mno, ni kati ya baba na mwanawe wa kiume, kwa sababu huyu kijana wa kiume ndiyo mrithi ambaye anaendeleza ule mti wa babake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ayajaalie mahusiano yetu na wazazi wetu huko waliko yawe ni mahusiano adhatia, mahusiano yaliyokuwa ni imara kabisa. Ajalie insha Allah nasi kwa vijana wetu tuwe ni wale al-abawa au wale wazazi ambao ni wazazi wa kupigiwa mfano. Kijana ajihisi kabisa ya'tazu bi ru'yati abihi, ajisikie kabisa kwamba ana nini, anasisimkwa, anaviviwa, anasisimkwa anapomwona baba yake. Baba awe ndio furaha kwa kijana wake, sio baba anarudi nyumbani kijana hawezi, la yutiqu ru'yate, hawezi kumtazama, anamkimbia kwa sababu sara mushkil, al-ab sara mushkil, baba kawa sasa ni tatizo. Badala wewe kurudi nyumbani kwako, vijana wako wakakukimbilia kukupokea mizigo, wao ndo wanakimbia bwana. Ah, baba huyo, baba huyo, mbio. Si mahusiano haya, si mahusiano. Kama mahusiano yetu yako mabovu, basi tukayarekebishe. Kama yako yameimarika, insha Allah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayazidishe, yazidi kuwa ni mahusiano yaliyokuwa mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, baada ya kuwa sasa ni mahusiano yaliyokomaa kabisa, baba na mwana hutekeleza yao, na baada ya kuwa wamekubaliana sasa Nabii Allah Ismail na baba yake Nabii Allah Ibrahim, ikawa lililokuwepo sasa ni kutekeleza lile agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, falamma aslama watallahu liljabin. Tazama hapa, anasema sasa walipokuwa sasa wameshajisalimisha kwetu, washakubaliana na lile ambalo tumeliamrisha, watallahu liljabin, akawa sasa ameshamweka kwa ajili ya kumchinja. Inaelezwa ya kwamba Nabii Allahi Ibrahim alipokuwa anachukua sasa kijana wake kwenda kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, Nabii Allahi Ismail akamwambia, ya abi arbutni, ewe baba yangu, hebu nifunge kamba ili nisikutie uzito katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Ewe baba yangu, nifunge kamba ili kusudi utakapotaka kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uitekeleze bila ya mimi kukuwekea vikwazo. Nabii Allah Ismail anamchukua kijana chake, thumma yarbutuhu, anamfunga. Lakini kabla ya hapo anaambia la, kwanza hii kanzu niliyokuwa nimeivaa ya abi, hebu niivue iwe pembeni, ili kusudi isije ikawa imekuwa ni mulawath bidima, mpaka mama yangu akaenda kupata shida baada ya kuiona ile kanzu. Baad Nabii Allahi Ibrahim anachukua kisu baada ya kukinoa, anakipitisha kwenye shingo ya kijana wake, lakini kabla ya hapo macho yanatazamana. Baba la yutiq, al-ab la yutiqu fi istimrari, baba huyu anashindwa kuendelea. Yaqulu Ismail alayhi salam, Nabii Allah Ismail anamwambia ya abi ghatti ainai. Tazama hapa pana siri kubwa ndugu zangu, kati ya baba na mwana. Tambua, ukiwa una uwezo wa kumtazama baba yako macho makavu hivi straight forward, una shida, una shida ndugu yangu, tena una shida kweli kweli. Unaweza ukawa unafanana na baba yako, lakini pia ukawa una shida, una shida akhlaqia, una shida sulukia. Al-ab la yundhar mubasharatan ila ainaihi, baba hatazami moja kwa moja mbele ya macho yake. Wa ila ukimtazama utakuta pale pana raise, panakuwa pana usumaku fulani, yanapishana yale macho. Kijana ambaye yuko sawa sawa hatazami baba yake moja kwa moja, atakwepesha macho, yani ni automatically. Kwa sababu ya nini? Ya ule usumaku, hawezi, la yutiq. Sasa kijana huyu anashindwa kutazama baba yake na mzazi naye anashindwa. Undhur hadhihi alalaqa alqawiya aldhatiya baina alab wa ibnihi. Tukayajenge mahusiano yetu nyumbani, mahusiano yaliyomomonyoka momonyoka, yaliyoharibika haribika, yasiyoeleweka. Baba hajulikani ni nani, mtoto hajulikani ni nani. Kijana akiingia ndani yeye ndo baba, baba akiingia ndani yeye ndo baba. La yuraf. Kwa sababu ya nini? Mmomonyoko wa kimaadili. Lam yabnu hadhihi alalaqa, hawakujenga haya mahusiano. Yaqulu Ismail ya abi ya abati ghatti ainai, ewe baba yangu nifunge, ziba macho yangu ili uweze kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu.
Ya kijana wake, anachukua upande wa nguo kisha anayafunga yale macho ya kijana wake, kisha sasa anaenda sasa kwenda kutekeleza lile jambo. Lakini kulama yuhawil, kadri alivyokuwa akijaribu kuchinja, kisu kilikuwa kinashindwa kupita. Akachukua kile kisu akapiga kwenye tofali, kwenye jiwe, lile jiwe likawa limepasuka katikati. Akaanza kusemezana na kile kisu, ya sikini mabika la tadhbah, ewe kisu, kwa nini unashindwa kuchinja? Mabika ma amruk, una nini? Lima la tadhbah, kwa nini unashindwa kuchinja? Anachukua kisu tena anapitisha kwa mara nyingine. Falamma aslama watallahu liljabini wanadainahu an ya Ibrahim. Anasema baada ya kuwa sasa umekwisha kubaliana na ameshamweka kwa ajili ya kutekeleza lile jambo, wanadainahu an ya, tukamuita ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, ni kweli kabisa umesidikisha ile ndoto, umesidikisha ndoto. Yani laiti ala fardhi almithal, kupigia mfano tu, laiti lile jambo lingepita na laiti Mwenyezi Mungu angeliamrisha, basi hapa katika familia, ina maana mwaka huu mimi ningechukua wa kwangu nikampelekea kisu ili kutekeleza ile amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ni katika kupitisha mtihani na kuhakikisha kabisa kwamba hili jambo linakuwa kwa mfano huu. Anasema wafadainahu bidhibhin adhim. Sasa Nabii Allah Ibrahim na mwanawe Nabii Allah Ismail akawa amefidiwa na chinjo lililotukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Jibrail akiteremka kutoka mbinguni na kondoo, akimteremsha chini huku anaita wito wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Huu ndio ambao uradi ambao tunatakikanwa katika swala zetu siku hii ya leo, tusiuache insha Allah, ili tuinikize ibada hii iliyokuwa tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu ambao tunayejenga imara mahusiano yetu kati yetu na vijana wetu, ili kusudi insha Allah tuwe na urithi mwema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa wa salli ala sayyidati الزهراء فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وصل على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وصل على علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وجعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي ومحمد بن الحسن المهدي. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. كل عام وأنتم بألف ألف خير.